Haleluya. Usipigane tu vita bila kujua unapigana na nini, na kile unapigana nacho uwezo wake uko vipi. Haleluya. Ndio maana tumeambiwa asubuhi, imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo ambayo hayaonekani kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka sasa hapo takana ujue unapigana na nini. Haleluya. Isaya 33, 33 kuanzia mstari wa 17. Nataka ujue yaani ukishajua chenye unapigana nacho, utajua unapigana na nini na silaha utakayobeba ni ipi. Haleluya. Sababu kwa giza ukisikia sauti hutajua chenye unapigana nacho ni kitu aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Hautajua unapigana na kitu ya aina gani. Sasa nataka ujue kila unapigana nacho. 17. Isaya 33 kuanzia mstari wa 17.
Macho yako yatamuona mfalme,
Macho yako yatamuona mfalme,
chakula chake, maji yake hayatakoma.
chakula chake, maji yake hayatakoma. Yako iko tofauti na yangu. Isaya 33.
Inasema macho yako yatamuona mfalme
Macho yako yatamuona mfalme
katika uzuri wako,
katika uzuri wake,
yataona nchi iliyoenea sana.
yataona nchi iliyoenea sana.
Moyo wako utafakara
Moyo wako utatafakari hofu
hofu ile.
ile.
Yuko wapi yeye aliyeheshimu? Yuko wapi yeye aliyeupima ushuru?
Yuko wapi yeye aliye hesabu? Yuko wapi yeye aliyeupima ushuru?
Yuko wapi yeye aliyehesabu minara?
Yuko wapi yule aliyehesabu minara?
Utamwona watu wale wakali,
Utawaona watu wale wakali,
watu wa maneno magumu
watu wa maneno magumu kama Eldoro,
usiyoweza kuyafahamu,
usiyoweza kuyafahamu,
wenye lugha ya kigeni
wenye lugha ya kigeni si Waluhya,
usiyoweza kuelewa nayo.
usiyoweza kuelewa nayo.
Angalia Sayuni, mji wa idi zetu, wa idi zetu.
Angalia Sayuni, mji wa siku zetu.
Macho yako
Macho yako
yataona Yerusalemu,
yataona Yerusalemu,
umekuwa kao la raha,
umekuwa kao la raha,
hema isiyotangatanga,
hema isiyotangatanga,
vigingi vyake havitolewa,
vigingi vyake havitang'olewa,
wala kamba zake hazitakatika,
wala kamba zake hazitakatika.
bali huko Bwana
Bali huko Bwana
atakuwa pamoja nasi,
atakuwa pamoja nasi,
mwenye adhabu.
mwenye adhama.
Mahali penye mito
Mahali penye mito
mipana na vijito,
mipana na vijito,
pasipopita mashua
pasipopita mashua
na makasia yake,
na makasia yake,
wala hapana marikebu ya vita itakayopita.
wala hapana merikebu ya vita itakayopita hapo.
Kwa maana Bwana ndiye mwamuzi wetu,
Kwa maana Bwana ndiye mwamuzi wetu,
Bwana ndiye mfanya sheria,
Bwana ndiye mfanya sheria wetu,
Bwana ndiye mfalme wetu,
Bwana ndiye mfalme wetu,
ndiye atakayetuokoa.
ndiye atakayetuokoa.
Kamba zao zimelegea,
Kamba zao zimelegea,
hawakuweza kukaza sana shina la
hawakuweza kukaza sana shina la
milingoti wao.
mlingoti wao.
Hawakuweza kulikunjua tanga.
Hawakuweza kulikunjua tanga,
Ndipo mapato ya mateka
ndipo mapato ya mateka
yaligawanywa,
yaligawanywa.
hata wachache
Hata wachechemeao, soma tusoma, tuko karibu kumaliza.
walipata mateka,
Hata wachechemeao walipata mateka,
wala hapana wenyeji watakayesema,
wala hapana mwenyeji atakayesema mimi mgonjwa.
mimi mgonjwa. Watu wakao
Watu wakaao humo
humo watasamehewa uovu wao.
watasamehewa uovu wao. Baba uliyeziumba mbingu na nchi, wewe ni kimbilio tegemeo la maisha yetu. Angalia, tumesoma neno lako, naomba unielekeze jinsi upendavyo wewe, ili nafsi ulizoziandaa zikaweze kupokea neno lako. Ni asante kwa maana utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Isaya alikuwa ametumwa, na alikuwa ametumwa kwa watu ambao maisha yao wameshakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tumetangulia kuambiwa macho yako yatamuona mfalme katika uzuri wake. Mfalme wetu ni nani? Ni Yesu Kristo. Na ndio maana tunaambiwa macho yetu yataona mfalme katika uzuri wake. Na saa hii labda kwa nyumba yako macho yako yanaona mfalme katika ubaya wake. Haleluya! Kwa sababu gani? Kuna vitu unatarajia kupata na zile vitu haupati. Kuna vitu unatarajia kuona na zile vitu hauvioni. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunauliza, yuko wapi yeye aliyeupima ushuru? Bwana Yesu asifiwe. Sababu hapa duniani hata Kenya tunatoa ushuru. Ama nani hatoi ushuru? Haleluya. Kila kitu naonunua dukani kina ushuru. Na ndio maana tunaulizwa, yuko wapi yule anayepima? Kwa njia ingine ya kwamba unakuta katika maisha haya tunapigana na vitu ambavyo hatuvijui. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme kwa mfano, mimi nilipozaliwa unakuta nimeitwa jina la babu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa vile nimeitwa jina la babu, babu kimwangalia alikuwa ameoa wanawake 9. Haleluya. Alikuwa ameoa wanawake wangapi? 9. Mimi nimeitwa lile jina bado liko na maagano ya wanawake 9. Na yeye labda alioa wanawake 9 sababu alikuwa na mashamba, alikuwa na mang'ombe. Sasa yeye hakuwa na wakati mgumu kama leo. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta na wewe labda wewe ni mama umeitwa jina la mke wa pili. Haleluya. Yaani ile jina lako umeitwa, huyo mtu alikuwa mke wa pili. Haleluya. Sijui tunaelewana hapo. Sasa unakuta kwa vile wewe jina lako uliitwa, unajua tu huyu niliitwa alikuwa ni mke wa pili, ama alikuwa ni mke wa kwanza, ama mume wake alikuwa na wanawake wengine wanne. Sasa unakuta ukishaingia kwa ndoa kuna kuwa na changamoto wa yale maagano ya yule alikuwa amebeba jina. Haleluya. Sasa utakuta ndoa hakuna kitu kinatulia katika ile ndoa. Ukijaribu kutatua jambo hili linaibuka lingine, kujaribu kutatua jambo hili linaibuka lingine. Sasa unashindwa, hata labda hata wewe hautaki kutoka kwa ndoa, lakini unakuta mwingine mizimu imemuingia, anakuambia mimi sitaki hapa, sitaki kukuona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa chenye kinapigana naye ni yale maagano ilikuwa kwa jina la kwanza, sababu walikuwa nafanya wakifuata Biblia vile Biblia ilisema, zaeni muongezeke. Na mtu anasema naye anataka azae aongezeke, awe na watoto wengi, awe na watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio mkirudi pale nyuma utakuta kuna babu, unakuta ako na watoto 40. Haleluya. Huko hamjaisikia babu amekufa, unasikia kuna watoto 40. Eh? Haleluya. Kwa sababu gani? Alikuwa ameshikilia yale maagano, na unakuta katika maisha haya usipokuwa makini, kukaa kwa ndoa inakuwa ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Sababu yale maagano bado imekuvaa. Kama ni mama, mi nilikuwa mke wa pili. Kama ni baba, nilioa wanawake 9. Sasa utakuta kwa vile hana pesa, chenye atafanya atakuwa na ndogo ndogo huko nje ili kutimiza ile hesabu yake. Na ndio unakuta kama ni mdozi anapofariki, watoto wanaletwa, huyu alikuwa baba yetu, huyu alikuwa baba yetu. Haleluya. Lakini sasa huyu mtu hata anaomba na ameokoka, lakini akifika kwa nyumba anakuambia yule mwanamke simtaki, anakuambia yule mwanaume simtaki. Kwa sababu gani? Si yeye anamtaka, amtaki, ni yule wa kule ndiye anasema huyu simtaki, lazima nipate mwingine mpya. Haleluya. Sasa yeye atakuwa anang'ang'ana na mambo ambayo hata yeye mwenyewe hajui, na ndio nakuta ule hii pepo inafikanga mahali inamwacha mtu. Ndio nakuta ikishamwacha anaanza kusema jamani, heri nirudi tu kwa ule nirudi tu hata kwa ule wa kwanza alikuwa mzuri. Lakini huyu huyu alikataa. Hata watu walikuja wakija kusema ya kwamba jamani, msamehe tu hata kama amekosa. La, sitaki, sitaki, amenizoea sana. Sasa utakuta ameacha huyu sababu ako na mpango wa kando, ataenda kuchukua mwanamke ambaye ako na bwana. Hii ni mchezo gani? Kama ni mwanaume anaacha mke wake, anaenda kuchukua mke mwingine ambaye ako na watoto tayari. Bwana Yesu asifiwe. Na unakuta watu wengine wamejikuta tu wakiwa hapo. Sasa wasipotulia wajifikirie na wapige hesabu ya nyuma, bado wataendelea kutembea.
Bwana Yesu asifiwe. Mi babu yangu alikuwa na watoto 32. Haleluya. Watoto wangapi? Sasa sijui akiwa kijana rika yangu hii maisha yake ilikuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua kuna vitu tunajikuta tukiwa ndani tunaanza kukimbizana nayo, kumbe yule baba tumerithi mpaka asili yake. Sasa ile asili yenye umerithi ndiyo itakuchokora katika maisha yako. Usipojikumbuka urudi nyuma useme babu yangu alikuwa na wanawake wangapi? Kadhaa. Na alikuwa na shamba saizi gani? Alikuwa na shamba saizi fulani. Kwa hivyo hata mimi nikisema ni wewe wanawake hao kadhaa, watakula nini? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Ndio usimame useme hiyo roho siitaki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza kuta hiyo roho imevaa mtu. Haleluya. Unajua ndugu yangu mdogo, mkono wake mmoja umelemaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndugu, unaenda unaangalia maisha yake, inabidi umhurumie tu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mtu hata huwezi sema ako na pesa. Unajua kama ako na pesa utasema wanafata pesa, si ndivyo? Huyu mtu hana pesa. Nikaenda pale nikakuta kesi. Kuna msichana nje amepewa mimba na ako na mke kwa nyumba. Haleluya. Na yule msichana amekubali kabisa kuwa mke wangapi? Yaani hana shida. Haleluya. Sasa nikamuuliza, na wewe hii ni vipi? Ananiambia sasa msichana amekuja amenifanyia shopping nikatae. Haleluya. Amekuja mwenyewe amenifanyia shopping nikatae. Haleluya. Huyu mtu utamhubiria mahubiri gani? Si yeye anaenda kutafuta, ni yeye anatafutwa kwa kale kabiashara kake kakuuza masigara na miswiti switi pale na vijuu. Anatafutwa wapi? Pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Hii roho ikishaingia mahali, hata ujaribu kujikukuta, unakuta usipokuwa makini itakupeleka vile inataka. Bwana Yesu asifiwe. Itakupeleka tu vile inataka. Wewe utaona mimi sasa mimi ninapendwa, kumbe ndio umejiangusha mwenyewe. Sababu itafika mahali utakuwa huna msimamo. Sasa yale mambo yako yakiongelewa yatakuwa ya aibu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unakuta msichana wako akiolewa mahali akikosa kidogo, unasema wewe uko tu na tabia kama mama yako. Msichana atasema ametukanwa. Sio ni matusi, lakini tabia yake si kama ya mama. Eh? Haleluya. Unajua tunaingia kwa reality. Unajua kama hujaingia kwa ndoa, kuna kuwaga na tumatusi pale tudogo tudogo pale. Kuna watu wanapambana na uto tumatu. Sasa hii ni nini umefanya? Angalia ujinga. Na kama ni mtoto amekosa, kama amekosa upande wa mama, anaambia baba, angalia mtoto wako. Si angalia mtoto wetu, angalia mtoto wako. Na akikosa upande wa mama, baba naye anamwambia angalia mtoto wako. Akifanya vizuri, angalia mtoto wetu. Haleluya. Sababu unajua, yani inatembea, yani unasikia tu mimi imeshatamka. Yani hata kama utakuwa rohoni kabla Baada ya kutamka ile utajua sasa nini nimesema. Huyu mtoto si ni wa kwetu sisi wote, mbona nimesema ni wa fulani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta katika masuala ya uchumi, unakuta yule ambaye uliitwa jina, yeye alikuwa tu amekaa kwa nyumba tu anategemea Bwana ale. Umepata mume ambaye hana kazi, hata unajaribu kukaa kwa nyumba alete, unakuta hapana, ile roho inakwambia toka kwa huyu, utapata yule wa kukupatia. Na ukishatoka utatamani, jamani, heri ningerudi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hata useme, unajua mimi kuna kitu huwa nachukia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikisha kanyaga mguu wangu nimetoka kwa mtu hivi, sitakange hata siku moja nirudi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inakuanga, sasa ulikuwa unajifanya unaenda, ulikuwa unaenda wapi? Mbona umerudi? Si ndivyo? Si ulikuwa unajifanya unaenda, mbona umerudi? Na ndio maana hata kwa huduma ninavumilia Eldoro, ili hata kama nikifika mahali Mungu ameniambia niende, sitakuwa na kitu cha kunirudisha, labda kuja kusalimia watu mbili tatu. Na ndio maana niko superpower, siwezi toka alafu nije niambiwe rudi superpower. Hiyo nachukia. Na ndio maana vitu vingi ninatulia kwanza nisikie, nyinyi ongeeni tu kabla sijapata ujumbe, wacha nitulie. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mimi ningekuwa kutoka superpower, ningetoka mwaka wa 2012. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi walikuwa wamenipata hivi juu juu. Hiyo ndio ningetoka superpower vizuri kabisa. Lakini nilikuwa najibu mtu kitu, mtu anarudi nyuma anafikiria. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna mwingine tulienda na DJ. DJ akaniambia, jamani, yaani mimi nilikuwa nangojea tu. Nilikuwa nimejua hapa kama umeambiwa unapewa gari. Kwa hiyo mimi nikajua hata superpower hauko. Sasa umekataa tu gari hivi hivi. Nikamwambia huyu ni mwanadamu. Na unaweza fuata ya mwanadamu kaacha ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta sasa haya maroho ndio huwa inatufuata ikitupiganisha kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukishajua, na ndio maana niliwaambia ukitaka kuokoka vizuri, kitu cha kwanza ujue unaitwa nani na jina lako linamaanisha nini. Alafu urudi kitu cha pili ujue hii jina ilikuwa ya babu ama ilikuwa ya nyanya, na huyu babu alikuwa anafanya kazi gani, na chakula chake alikuwa anatoa wapi. Haleluya. Hapo ndio utaanza. Kama si njia nzuri, unaanza kukemea, sitaki hii, nataka unisaidie hii. Haleluya. Si ati umeweka pingu hivi na babu yako, alafu wewe unang'ang'ana kuenda, unaenda wapi? Kitu cha kwanza lazima hii pingu iondoe, ndio uje ukae useme sasa, babu, mambo ya babu sitaki. Na usiseme mambo ya babu sitaki, halafu unaenda kumgongea mlango, umepika nini? Hapo tutasema utaki. Haleluya. Utasema utaki ama bado namtaka? Bado namtaka. Lakini huko nje unasema yule babu simtaki. Lakini ukifika pale, jamani, umepika nini? Unakula chenye amepika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile vitu viko ni kwamba unapookoka lazima ujue ya kwamba kuna vitu zilifanywa kule ambazo zinakusababisha na wewe mkosee Mungu. Ndio maana hapo mwisho Biblia imesema katikati yetu hakuna mtu atasema mimi ni mgonjwa. Na huku nasikia watu wakisema ugonjwa wangu. Haleluya. Na huku mahali tunaelekea, Mimi naomba tu hizi baraka, nikitaja baraka na wewe ufanye nini? Usikimbilie na usikilize Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akitaka kukusaidia huwa inaonekana kama ni makosa, lakini baadaye ukiangalia unakuta ni wewe ulikuwa unasaidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ukiangalia hata Yusufu alipouzwa ilikuwa ni kama makosa, lakini hawa ndugu walikuwa wamepanga kumuua. Escape route ilikuwa ni kuuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika neno walikuwa wanataka kumuua. Haleluya. Tunaelewana eh? Sasa unakuta, wacha niwape ujumbe kidogo. Mimi nilipoambia watu nataka watu wa kufyeka pale shambani, Bwana Yesu asifiwe. Nilipata vijana wa kwenda kufyeka. Badala ya kufyeka shamba nzima, walifyeka vipimo hata vifiki 6. Bwana Yesu asifiwe. Hata vifiki 6. Na wakaenda. Haleluya. Si ati sina pesa ya kuwalipa, lakini wakafanya nini? Wakaenda. Lakini mimi nikasema sasa hata kama wameenda, sitafuti watu wengine wa kufyeka. Wacha nione nijue ni nini kinaendelea. Mahali walinifyekea nikapafanyia kazi, mimi nikaotesha nikaacha. Haleluya. Nimekuja kupata jibu baada ya mvua kunyesha. Bwana Yesu asifiwe. Maji imejaa shambani, kama ningeotesha ile sukuma singevuna hata kidogo. Wale ambao wamefika pale shambani watajua, wanaenda wanaangalia ile maji. Haleluya. Sasa angalia hapa, hawa watu walinikosea. Ukiwa kimwili wamekosa ama vipi? Wamekosa sana. Nimewapa kazi wafanye, hawajafanya. Lakini Mungu hapa alikuwa ananitetea kwamba nisije nikatumia pesa nyingi halafu iende na maji. Haleluya. Si tunaelewana? Lakini hapo ukiangalia kimwili ni kosa. Bwana Yesu asifiwe. Na vile mimi najulikana Taveta nzima. Hata na una vitu zingine unashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu kutoka Mata anajua nimepewa shamba kubwa, nimelima Kacherema. Haleluya. Sasa nashangaa nani alimwambia kule Mata kwamba nimepewa shamba nikalima Kacherema? Sasa unaona, ningefuata mambo ya watu saa hii ningekuwa nalia. Ile pesa ningekuwa nimetumia kwa ile eka nzima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mahali walilima ni vipimo hata ifiki 6 vizuri. Haleluya. Na ile ni vipimo vingapi? Ni vipimo karibu 80. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa hivyo ukifuata mwelekeo wa Mungu, ulimwengu itakushangaa. Haleluya. Ukifuata mwelekeo wa Mungu, ulimwengu itakushangaa. Sasa huyu amelima nini? Eh? Lakini saa hii hawafikirii, maji imeingia. Haleluya. Sasa mimi najua Mungu ndiye alinitetea. Aliona nisitumie pesa nyingi wapi? Shambani. Sababu maji inakuja. Ndio maana ule mwaka niliwaambia maono, ukiwa na shamba enda otesha maharage. Bwana Yesu asifiwe. Na wale waliotesha waliona faida yake. Bwana Yesu asifiwe. Na hii mvua imeshtua watu ili mwezi wa 6 wasioteshe wengi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ukiwa na anza kutafuta maharage. Bwana Yesu asifiwe. Hii mvua imeshitua ili watu wasioteshe wengi. Na saa ile utaotesha utasema jamani, ni kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Sababu tunataka tujue ni kwa nini hatusongi. Haleluya. Unalima shamba hili, unaenda katika kupalilia, maji inakuja inabeba. Unatafuta pesa ingine, unaenda unaotesha mahindi, maji inakuja inabeba. Unatafuta pesa ingine, unaenda unafanyia kitu gani? Uko busy na katika kazi zako zote, hakuna ile inakutoa. Haleluya. Sasa kama mwenzako alikuwa anakaa kwa nyumba aletewe, usipokemea hiyo roho yake utapata pesa? Haleluya. Lazima tukemee hiyo roho ili wewe upate nafasi ya kutafuta pesa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi babu yangu alikuwa na ng'ombe nyingi, na kila bibi ako na ng'ombe zake. Haleluya. Na kila bibi ako na boma lake. Sasa yeye ilikuwa tu leo analala hapa, kesho atalala pale, kesho kutwa atalala pale. Yeye anunui chakula. Haleluya. Yeye alikuwa anunui chakula. Sasa wewe umepewa ng'ombe unakamua, utaniambia nikuletee maziwa? Halo? Wewe umepewa ng'ombe unakamua, utaniambia nikuletee maziwa? Nimekupa shamba, umevuna mahindi, umeweka pale, utasema nikuletee unga? Haleluya. Sasa mimi mwenyewe sina hata mbuzi. Halo? Nitawezana na maisha ya babu? Sina hata mbuzi. Uniaseme sasa nataka kukaa kama babu. Haiwezekani. Haleluya. Sababu yale yalikuwa ni maisha yake kulingana na wakati. Na haya maisha ya kwangu lazima nikatae zile ambazo dhambi zote alifanya, Mungu anisamehe, nianze kukutana na baraka hizi zimeandikwa hapa. Na Mungu anasema ataondoa. Moyo wako utatafakari hofu ile. Yuko wapi aliyehesabu? Yuko wapi yeye aliyeupima ushuru? Yuko wapi yeye? Yuko wapi yeye aliyehesabu minara? Utawaona watu, yaani utawaona watu wakali, watu wa maneno magumu usiyoweza kuyafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu watakuwa na maneno magumu. Sababu unajua vile unaenda unang'ang'ana utoke kwa hiki kifungo, lakini ile kifungo unataka kutoka, unakuta na watu wenye maneno yao magumu, watakuongelelea hata mengine hautayafahamu. Haleluya. Lakini sasa ukishaanza kufikiria unataka kuanza maombi, kitu cha kwanza angalia jina langu liko vipi? Huyu aliyetangulia alikuwa ni mtu anakaa aina gani? Kitu cha kwanza, pambana na asili yake kwanza. Ukishapambana na asili yake na maisha yake na vile alikuwa anakula, alikuwa anatoa wapi pesa? Kama uko na mzazi wako, jaribu kumdadisi, huyu nimeitwa jina lake ni mtu wa aina, alikuwa mtu wa aina gani? Upewe historia yake kidogo. Ile historia yenye utapewa itakusaidia katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Si ati umefungiwa kwa nyumba na unasema unaenda na uko kwa nyumba, unaenda wapi? Lakini ukiulizwa historia kidogo ya yule ambaye unaitwa jina lake, itakusaidia katika kuomba, itakusaidia kukataa vitu zingine.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi na babu yangu alikuwa ndio kiongozi wa kijiji. Haleluya. Na ukisikia kitambo kijiji ni kutoka hapa mpaka town. Haleluya. Ukisikia kijiji ya kitambo ni kutoka hapa mpaka wapi? Town. Sababu ulikuwa unakuta nyumba moja hapa. Yaani kutoka hapa mpaka town umekutana, yaani umepita nyumba tatu tu ama nne. Sababu mtu ako na shamba dunia nzima. Huyu mwingine na kama hii ya bazili, ako na bazili dunia nzima huku, mwingine huku. Yaani kutoka hapa mpaka town unakuta watu watatu peke yake. Haleluya. Sasa unakuta kwa vile yeye alikuwa kiongozi wa kijiji, sasa watu wote walikuwa wanamjua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi nikikutuma kwetu, ukwambie tu, ambia mtu wa gari yenye imekutoa Nairobi unashuka mahali fulani. Halafu nikwambie sema unaenda mahali fulani kwa fulani. Nasema tu jina langu. Yaani utapelekwa mpaka kwa nyumba yangu hivi. Mwambie nyumba yake ni hii. Sababu ni mtu alikuwa anajulikana katika sehemu kubwa. Ni kama tu hapa vile Mwacharo anajulikana. Ukienda tu town useme umeshuka, mimi ni mgeni, natafuta bodaboda za Eldoro zinipeleke kwa Mwacharo. Utakosa bodaboda? Eh? Hautakosa bodaboda, sababu ni mtu anajulikana unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa itakana upigane na kitu chenye unajua. Kama ni changamoto za ndoa, kitu cha kwanza jua huyu mtu niliitwa jina lake. Unajua tumezoea ni wewe umekosa, ni wewe umekosa. Labda huyu anakukosea ili wewe ufunguke. Sababu hata ndugu za Yusufu walimkosea ili yeye afunguke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna vitu vinaweza vikasukumwa hata wewe ukakosa kujua kwa nini unasukumwa. Kumbe kule mbele ndio Mungu anataka ufike. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi vile nilifika Taveta, mimi hata ukiniuliza sina. Mimi nilikuja Taveta kama mzigo. Sikuwa najua nakuja naenda wapi. Tena niliambiwa kazi imepatikana Taveta, nauliza mtu Taveta ni nini? Sababu kipindi hicho Taveta ilikuwa haijulikani. Taveta imekuja kujulikana siku ya Taita Taveta County. Ndio Taveta ikajulikana. Lakini ukiwa Nairobi useme Taveta, unauliza hiyo ni nini? Yaani anaona ni kama ni kitu. Haleluya. Watu walikuwa wanajua Taveta ni Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Na wanajua, unajua tulikuwa tukija, yaani ukija hivi lami inaishia Mwata, tunajua sasa unakuja Tanzania. Wangapi walisafiri kipindi hicho? Eh? Lami ilikuwa inaishia wapi? Pale Mwatate. Ukitoka tu Mwatate kidogo, simu inakuambia karibu Tanzania. Utasema uko Kenya? Eh? Wewe sema uko Kenya. Sasa tulikuwa najua huko ni wapi? Na hata nilipokuja na basi, nilipofika pale nini Mwatate, tukatoka kwa lami dakika kidogo karibu Tanzania. Nikasema kwa napeleka Taveta ni Tanzania. Haleluya. Kwa sababu najua Mungu ndiye anajua mahali utabarikiwa. Lakini sisi tunaona kwa macho, tunajua tutabarikiwa tukiwa mahali fulani. Na ndio maana Jumapili niliwaambia unaweza kuwa kweli uko na baraka, lakini si wewe utazikuta, ni mtoto wako atazikuta. Haleluya. Wewe utasota na mtoto wako, usote na mtoto wako mpaka ufike mahali saa ile unazeeka uko na nini hivi, ndio mtoto anakuja kukujengea nyumba. Lazima nijengee mamangu nyumba. Kumbe zile baraka ilikuwa ni mtoto. Unajua ni kwa nini mtoto abarikiwe? Kwa sababu gani? Wewe umeokoka, umeanza kukataa hizi vitu zenye ulikuta. Haleluya. Sasa mtoto akizaliwa anakuta angalau wewe umeelewa, umefagia fagia njia kidogo.
Sasa yeye akishaanza kuomba unakuta anamalizia tu, ni kama umefagia nyumba sasa unarudia. Unajua ukifagia vumbi haraka haraka kuna kuwaga na kauchafu kanabaki chini. Haleluya. Ukirudi tena na ufagio utafagia na utoe tena uchafu. Haleluya. Kwa vile wewe umeshajua kuna shida mahali, sasa unakuta katika mtoto wako umeanza kufagia. Sasa akishaamua sasa nataka kuokoka, anakuta tayari hiyo njia umeshafagia, angalau inaonekana. Sasa atakuja yeye abarikiwe. Na ndio maana nilikwambia sema jamani, akibarikiwa asinisahau. Sababu anaweza akabarikiwa kama ni mwanaume akaoa kuoa kweli kweli. Haleluya. Sisi tunaelewana? Anaweza akabarikiwa akakosa kukusaidia. Sasa ndio maana nilisema omba akibarikiwa akukumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Sasa itakana ujue katika haya mambo, ujue kuna vitu huwa nang'ang'ana nazo, na hii miaka nimeng'ang'ana nazo, hakuna ile imenisaidia. Mungu nipe mwelekeo kuanzia leo, chenye nitaanza kung'ang'ana nacho kinisaidie. Haleluya. Kuna watu ni wakulima, wameng'ang'ana na mashamba miaka yao yote, lakini chenye wamepata shambani hakuna. Saila amevuna anacheka, lakini baada ya wiki mbili tatu anaanza kulia. Haleluya. Hiyo vitu nataka huu mwaka uishi. Haleluya. Nataka ikifika wale wataotesha maharage, Mungu awasaidie wavune vizuri. Kama ni kufanya mambo mengine wafanye. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana hapo eh? Sisi takana yale unapitia, na ndio maana nilikuuliza. Kuna siku nilifundisha hapa nikasema, hata nakumbuka nilitoa mfano na dada Kulola. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku nilitoa mfano na dada Kulola, nikasema tukiongea mambo ya ndoa, dada Kulola anasema aolewa aende wapi? Haleluya. Kulingana amefika ataolewa. Haleluya. Lakini nikasema kuna Kulola mwingine ambaye bado anataka kuolewa. Sasa huu Kulola mkubwa ndiye anafaa akemee hiyo roho, ndio mwajina wake hapa chini, akiolewa apate mume mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mnakumbuka hapo eh? Unajua kuna sehemu yako ya kuomba, sababu wewe ndio mwenye jina na wewe ndio unajua huku nyuma. Huyu mjukuu hajui babu yako. Haleluya. Mimi sijui babu ya babu yangu, hata jina peke yake. Haleluya. Ninajua baba ya babu yangu, lakini sijui babu. Haleluya. Hata jina ya babu yangu, yani babu ya babu yangu sijui jina yake. Hata saa hii ndio nimekumbuka, hata sijawahi ulizia. Na hata saa hii sijui ni nani atanipa hiyo. Kuna mzee mmoja nitaenda kumuuliza, wewe babu ya babu yako anaitwa nani? Haleluya. Tumeelewana? Kwa sababu unajua, nataka upambane na kitu chenye unajua. Unajua hapa katika ukoo wangu walikuwa hivi na hivi na hivi. Katika ukoo wangu kuna uganga ndani. Katika ukoo wangu kuna mwingine mmeitwa majina ya waganga. Ndio maana Hata huwezi amini Mungu mia kwa mia, lazima tutafika mahali utaingia mahali. Haleluya. Sababu hiyo roho iko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hivi karibuni tunataka huu mwaka Mungu atuondolee uchovu. Kama ni kuomba, tuombe maombi ya maana. Haleluya. Kama ni maono, tuone maono ya maana. Kama tunachukua jukumu, tunataka maendeleo. Ile step tumechukua, maendeleo isonge. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ile siku niliwaambia huu mradi sawa, ni mzuri ndio, lakini kuna roho pinzani na zimekuja kwa kasi sana, hazitaki watu wabarikiwe. Na ndio maana ninachimba mimi, sitakai kukatia mti juu, nataka tuchimbe kuanzia chini. Wewe ukianza kuchimba jina lako, utasema zile vitu ambao umezijua wewe mwenyewe ukatae. Haleluya. Ukishakataa sasa, hapa ukija tunaomba tukikataa kuanzia kule chini, alafu tukifika kwako baraka zinaanza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe unaomba tu nipe pesa na hauna kazi. Itoke wapi? We, pesa itoke wapi? Mimi niombe tu nipe pesa, hata sasa tuko kanisani. Hii bati ipasuke tu hapa, milioni ianguke hapa. Mimi na wengine viti itawagonga hapa. Nitabaki kanisani mwenyewe. Haleluya. We, nani atavumilia? Yaani hii bati ikatike pap, pesa ianze kumiminika hapa elfu elfu. Nani atakaa kanisani? Eh? Yaani hata wengine watajigonga kwa hii miti imesimama hapa. Eh? Haleluya. Lakini sasa tunataka ukiitisha pesa, lazima Mungu akupe akili ya kutafuta ile pesa. Haleluya. Sisi tunaelewana? Unajua Mungu ako na njia nyingi ya kutupatia pesa. Lakini unaweza kuta mahali tunafaa tuende tuchukue pesa, hatuko hapo mahali. Pesa iko town, sisi tuko Eldoret. Au pesa iko Eldoret, sisi tuko Mombasa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana niliwaambia huu mwaka, ambia Mungu akuelekeze mahali baraka zako ziko. Usitumie muda mwingi kuzunguka, ukufe hata kabla hujakuta hizo baraka. Alafu fike kwa Mungu ambiwe haya magari yote ilikuwa ni yako. Unajua utalia machozi. Haleluya. Ama ufike kwa Mungu akwambie maombi yako ulikuwa unaomba, ungekuwa umemwombea mtoto wako huyu, yeye angekutoa kwenye shida. Lakini wewe ulikuwa unaniombea, unajiombea tu, Mungu nipe pesa, Mungu nipe baraka, huu mwaka naomba unisaidie, huu mwaka naomba usiwe kama mwaka jana. Kumbe kuna mtoto wako hapo umesahau hata kumtaja. Haleluya. Na ndio maana nilitoa mfano mzuri, nikasema mimi kwanza sijui baraka zangu ziko wapi. Sababu ningekuwa nazijua singezunguka zunguka hapa kama wazimu. Ningeenda tu direct na kuzichukua na kumalizana na hiyo chapter na kuchukua mkondo mwingine. Na ndio maana sijui, ndio nakuta nikisikia kitu fulani nataka mkono wangu uwe hapo. Nikisikia kitu fulani mkono wangu uwe hapo. Nikisikia kitu fulani mkono wangu uwe hapo. Ili baraka zikitokea katika moja katika ya hizo zitakuwa zimekuta mkono wangu ukiwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo itakana Mungu atusaidie. Na wewe Mungu akusaidie. Unapoomba akupe mwelekeo. Haleluya. Mimi nimefurahi kwa maono, gari ingine inakuja. Haleluya. Gari ingine inakuja nyeupe. Bwana Yesu asifiwe.
Unajua ukiwa nini unashangaa sasa hii gari nyeupe inatoka wapi? Mambo ya kiroho ni mambo mengine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiomba hata hizi baraka zikija zitatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Utakuta umevuna, nikwambie saa hii usiuzie hao watu. Kausha vizuri, tulia. Ikishakauka vizuri ifike mahali ukipika inafura. Nakwambia sasa enda koboa. Nikwambia sasa ukishakoboa, hii haijajaa gari, tafuta mwingine. Ikishajaa gari nikwambia sasa wacha tutembee. Tukishatembea si tunasema mia mia. Haleluya. Tunasema halafu ukute ukiuza 100 kuna pesa umebaki nayo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Mimi niwaambia siwezi nikakuhubiria ati utabarikiwa. Baraka zitakuja kama imani yako inaungana na imani yangu. Haleluya. Baraka zitakuja kama nikisema kuna baraka. Imani yako ikikubali kwamba kunawezekana na baraka, hata wewe utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana hapo? Na ndio maana tumeambiwa kuna watu wa kupima ushuru. Na sisi tunataka tukienda kwa biashara Mungu atuongoze. Kuna maaskari wasumbufu, yaani anakukuta tu lazima muachie kitu. Hao wote tunawaambia nyinyi kaeni kando. Ukienda na biashara mtu wa sokoni, kuna mwingine tu unataka kuweka na kuja tu kubishana na wewe. Tunaambia Mungu amweke kando. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunafaa kuomba Mungu atupe mwelekeo wa pesa mwaka huu. Hata kama mchele umeenda na maji, usiwe na wasiwasi. Kuna hope ambayo inakuja hapo mbele. Haleluya. Ninakuja hapo mbele, watu wataenda kubarikiwa. Na hii vitu tunasema hapa ndani, kuna vitu zitasaidia watu. Na kuna vitu vitakusaidia ukute hata umepata biashara hapa ndani. Haleluya. Kuna vitu utapata mawazo useme, hey, kulingana vile kanisani kumesemwa hivi, hebu nianzishe biashara fulani. Utaanzisha na ukuta zimeshachukua mkono. Umerudi kwa biashara vizuri. Unajua kuna mtu ukimpa 20,000 hata wailia njaa. Haleluya. Kuna mtu ukimpa tu 20,000 hata wailia njaa. Kuna mwingine hata ukimpa laki bado atalia tu njaa. Sasa sisi tunaongea tukiwa kanisani ili tukiongea baraka wewe ukutane nazo. Bwana Yesu asifiwe. Na ukikutana na baraka zako hata sisi tutakuwa tumebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukibarikiwa hata mimi nimebarikiwa. Haleluya. Unipe usinipe nitakuwa nimebariki. Nitakuwa naambia Mungu asante umebariki yule. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Ukibarikiwa na mimi nimebarikiwa. Mtoto wako akibarikiwa na gari, si hata wewe umebarikiwa. Hata usipoingia kwa ile gari, watu utakuta gari ingine ya jirani. Sasa mbebe huyu, huyu ndio mamake fulani. Ile gari uliona double cabin, huyu ndio mama ya yule mwenye ule gari, mbebe twende. Sasa angalia mtoto wako amesababisha umebebwa na gari ingine, sababu wanajua hata kwenu kuna nini, kuna gari. Vile mimi niko na pikipiki, naenda pale stage niseme jamani, pikipiki yangu iko na matatizo kidogo, nipe hii yako nikimbie Eldoro A. Hata niuliza maswali, utaleta lini? Utaleta saa a. Naambia chukua, lakini uje haraka, uje haraka. Napewa pikipiki naenda nayo kwa sababu wanajua niko na pikipiki. Sasa na nikiwa na gari nafika pale naambia mtu, hebu nipe hii gari yako nikimbie maha.
Unapewa, unakimbia nayo mahali, sababu huyu mtu anajua niko na gari. Haleluya. Nataka nyinyi wote, kila mtu afikirie ile biashara atafanya. Nilisema kuanzia mwaka jana, kila mtu afikirie biashara yenye atafanya. Ukishajua hiyo biashara, shtua kidogo uone muonekano.